Freedom, freedom Tanzania, tunaomba uhuru wa kuongea. Viongozi wa dini msinyamaze, msikubali kunyamazishwa. Pazeni sauti zenu, watu wanatekwa. Teteni taifa lenu, msikubali kunyamaza. Teteni watoto wenu, msikubali kunyamaza. Teteni taifa lenu, msikubali kunyamaza. Hapana, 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 viongozi wa dini nasema hapana, msinyamaze, kemeni. Hapana, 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 viongozi wa haki msinyamaze. Tanzania, watu wanatekwa mchana kweupe, watu wanadhulumiwa haki mchana kweupe. Kwa nini mnyamaze viongozi wa dini? Hapana. Kwa nini mkubali kunyamaza viongozi wa dini? Msikubali kunyamaza Tanzania. Taifa la kesho litakuwa lipo. Taifa la kesho. Kukemea maovu ni kazi yenu. Kwa nini mnyamaze Tanzania? Msinyamaze Tanzania. Watu wanatekwa mchana kweupe, msikubali kunyamazishwa. Uhuru ni gharama wa Tanzania. Freedom, freedom, uhuru ni gharama Tanzania. Haki iko wapi wapiga kura? Uhuru uko wapi Tanzania? Haki iko wapi mahakamani? Watu wa chini wanalia, jamani, katiba mama wanyonge, katiba wanalia, badilisha katiba, wanalilia katiba ibadilishwe. Freedom Tanzania, tukubali gharama. Freedom Tanzania, hata kama kwa machozi. Uhuru ni gharama jamani, msinyamazishwe viongozi wa dini. Freedom, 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 freedom. Teteni taifa lenu, viongozi wa dini, msikubali msinyamaze, kunyamaza, hata kama mkifungwa, teteni watoto wenu, pazeni sauti zenu, msikubali watu wanatekwa, teteeni watoto wenu, teteni taifa la kesho lenu, msinyamaze jamani, msikubali kunyamaza. Namkumbuka Nyerere baba yetu, alipigania uhuru kwa nguvu zote. Namkumbuka Mandela baba yetu, alipigania uhuru wa watu wake, aliwekwa gerezani kwa ajili yao. Mwingine Gaddafi alipigana, alikubali kufa kwa ajili ya haki. Kwa nini mnyamaze viongozi wa dini? Hapana. Kwa nini mkubali kunyamaza viongozi Dini, msikubali kunyamaza Tanzania. Taifa la kesho litakuwa lipo. Kukemea maovu ni kazi yenu. Kwa nini mnyamaze Tanzania? Msinyamaze Tanzania, watu wanatekwa mchana kweupe, msikubali kunyamazishwa. Uhuru ni gharama wa Tanzania. Freedom, freedom, uhuru ni gharama Tanzania. Haki iko wapi wapiga kura? Uhuru uko wapi Tanzania? Haki iko wapi mahakamani? Watu wa chini wanalia, jamani, katiba mama wanyonge, katiba wanalia, badilisha katiba, wanalilia katiba ibadilishwe. Freedom Tanzania, tukubali gharama. Freedom Tanzania, hata kama kwa machozi. Uhuru ni gharama jamani, msinyamazishe viongozi wa dini. Freedom, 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 freedom. Wapo wanaiba kura, teteni taifa lenu, kemeeni wote, msikubali msitishwe kunyamaza. Ninyi ni sauti teteni ya taifa watoto wenu, taifa la kesho, msikubali kwa mikononi mwetu. Kemeeni wote, teteni wanasiasa taifa lenu, maraisi waovu, msikubali kunyamaza. Watu wanatekwa jamani, mchana kweupe, sikubali kunyamaza, msikubali msinyamazishe, kunyamaza. Kemeeni uovu, teteni ni kazi yenu, watoto wenu, kemea mafisadi, msikubali kemea wote, kunyamaza. Kemea wala rushwa, teteni wasiotenda taifa lenu, haki itendeke, msikubali kunyamaza. Kuna sauti inasikika Tanzania inayowazuia watumishi wa Mungu kuweza kusimama kwenye nafasi yao. Inawaambia wanyamaze wanapoyaona maovu yanatendeka. Ipo sauti inawanyamazisha, inawaambia wanyamaze hata kama waona mabaya, wanatakiwa wanyamaze. Hii ni sauti sio sawa mbele za Bwana, maana watumishi kazi yao ni kutetea haki, ni kukemea maovu, ni kunyosha njia ambayo imepinda katika taifa. Nasema sio haki watumishi wa Mungu kunyamazishwa. Nasema sio haki katika taifa hili. Watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, taifa la kesho halitakuwepo. Watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, serikali itatenda mabaya. Nasema watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, damu itazidi kumwagika Tanzania. Wacheni watumishi wa Mungu wasimame kwenye nafasi yao. Wacheni watumishi wa Mungu wasimame kwenye majukumu yao. Msiwanyamazishe watumishi wa Bwana. Hawa ndio wana uwezo wa kulikomboa taifa. Hawa ndio wana uwezo wa kulitetea taifa. Wapo mashehe, wapo mapadri, wapo watu mbalimbali, viongozi wa dini ndio wanaweza kulifanya taifa likarejesha amani. Msiwanyamazishe watumishi wa Mungu, maana ni haki yao. Biblia haijakataza kanisa kukemea maovu ya kisiasa. Kinyume chake, tunaona manabii kama Eliya, Isaya na Yeremia walikemea uovu wa viongozi wa kisiasa wa nyakati zao, na Yohana Mbatizaji alikemea mfalme Herode kwa uasherati. Kisoma katika Luka 3 mstari 19. Kanisa lina wajibu wa kuwa sauti ya haki na kweli katika jamii, bila kujiingiza moja kwa moja katika siasa za vyama, bali kwa kusimama upande wa kweli, haki na utakatifu.
Wa Mungu, kazi ya kanisa sio kuwa chama cha kisiasa, bali ni kuwa taa na chumvi ya dunia, ikiwemo kukemea dhuluma, ufisadi na ukosefu wa maadili bila kuogopa wala kuegemea upande wowote wa kisiasa. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu kwamba kila dhehebu lina mfumo wake wa namna ya kukemea na kufikisha ujumbe kwa wahusika, iwe kwa kupitia mihadhara, maombi, waraka wa uchungaji au majukwaa ya kujadili maadili ya jamii. Msiwanyamazishe viongozi wa dini. Mungu awabariki. Mimi ni mwinjilisti PASCHAL CASSIAN.